Mtu wa Mungu, ninakukaribisha katika darasa hili maalum kabisa la ndoto na tafsiri zake, kama ambavyo nimeweka bayana ya kwamba hili ni darasa maalum ambalo halibagui dini wala kabila wala dhehebu. Ndoto kama ambavyo nimezungumza hapo awali ni kitu ambacho hakihusiani na dini wala hakihusiani na dhehebu wala hakihusiani na kabila wala taifa. Ndoto ni lugha ambayo mbingu imeamua kutumia kwa uumbaji wake wanadamu kwa ajili ya kuweza kupokea mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yatakuwa ni mambo ya kimsaada katika maisha yao na vizazi vyao, kama ndoto imetoka kwa Bwana. Lakini vile ndoto kama imetoka kwa shetani na mawakala wake, vile vile huwa inakuwa ina maana fulani fulani, maana ambazo zote tutazungumza kupitia madarasa ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia section hii ya madarasa ya ndoto yanayoambatana na maana zake. Siku ya leo nataka kuzungumzia kidogo kitu ambacho ni muhimu. Nataka kuanza kuzungumzia kwa habari ya umuhimu wa kuota ndoto sehemu ya kwanza. Umuhimu wa kuota ndoto sehemu ya kwanza. Ndoto ni kitu muhimu sana. Na ndio maana Mungu baada ya kumuumba mwanadamu hakumwacha mwanadamu tu akilala anakuwa kama jiwe limelala. Akaamua kwa namna moja ama nyingine kumfanya mwanadamu anapokuwa amelala akampa uwezo ama uweza wa kuota ndoto. Kwa hiyo kiumbaji ni Mungu ndiye ambaye alisababisha mwanadamu awe na uwezo wa kuota ndoto. Na unapoota ndoto, wengine wamepewa uweza mkubwa zaidi wa kukumbuka nini ambacho wamekiota. Wako watu natambua ya kwamba huwa wanaota ndoto lakini hawakumbuki. Nitakuja kuzungumzia mapana namna gani adui huwa anapambana na ile hali ya mtu kukumbuka ndoto aliyoota. Lakini kwa sababu leo nimeanza kuzungumzia umuhimu wa ndoto na kujua tafsiri za ndoto husika, nitazungumzia vipengele vikubwa kadhaa wa kadhaa ambavyo vinahusiana na kwa nini ni muhimu sana kwa mwanadamu kuota ndoto, ama kwa nini baada ya Bwana Mungu kumuumba wanadamu hakuruhusu tu mwanadamu akawa mtu wa kawaida pasipo kuota ndoto. Maana ya kwanza ama umuhimu wa kwanza wa sababu kwa nini mwanadamu anaota ndoto ni kwa sababu ni kupitia ndoto ndipo Mungu anaweza kufunua mpango wake wa uumbaji kwa mwanadamu. Narudia, ni kupitia ndoto Mungu anaweza kufunua mpango wake wa uumbaji kwa mwanadamu ama kwa familia fulani, jamii ya watu fulani, taifa, hata ufalme. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu aliumbwa kwa kusudi fulani. Nikianza kwa mfano katika uumbaji wa mtu binafsi, wako watu ambao kwa kuumbwa waliumbwa wawe wafanyabiashara. Kwa hiyo unamuona mtoto mdogo anakuwa, lakini swala la hela, swala la ubunifu katika biashara linakuwa ni kubwa, kwa sababu aliumbwa kwa mfanyabiashara. Wako watu ambao kwa kuumbwa waliumbwa waje kuwa watawala, viongozi mbalimbali ama watawala mbalimbali. Wako watu ambao kwa kuumbwa waliumbwa waje kuwa watumishi wa Mungu. Ndio hapo naona kuna wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine mitume, wengine manabii. Dini zote mbili zinatambua ya kwamba kuna watu ambao ni wachungaji, mitume na manabii. Vyeo vinaweza vikawa vinatofautiana tu aina ya majina kutegemeana na dini, lakini kwamba tunachozungumza hawa watu wameumbwa ili waje kuwa watumishi wa Mungu. Natambua wako ambao waliumbwa wawe watumishi wa Mungu wakaishia kuwa waganga kienyeji, kwa sababu zile karama zao za kinabii ziliweza kuibiwa na shetani na kutumika katika ufalme mwingine. Kwa hiyo inawezekana vile vile uliumbwa kwa ajili ya kuja kuwa daktari bingwa, daktari mkubwa na kusaidia wanadamu. Lakini ninachozungumza leo, cha kwanza ambacho tunataka kuelewa, Mungu anapotaka kumfunulia mwanadamu kusudi lake la uumbaji huwa anatumia ndoto. Na nitaanza kuzungumzia mifano kadhaa wa kadhaa ya baadhi ya watu ambao waligundua kusudi la uumbaji kupitia ndoto, na baada ya kugundua kusudi la uumbaji kutoka kwa Mungu kwa habari yao, dunia hii iliweza kubarikiwa sana na watu. Mmoja wao watu ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu mwana wa Yakobo. Ukisoma katika Biblia Takatifu, ambayo nitatumia Biblia Takatifu, kile kitabu cha Mwanzo sura 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Mwanzo sura ile ya 37 Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Maandiko yanazungumza Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Maandiko yanazungumza basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Na ukisoma mstari wa 4 inazungumza namna gani ndugu zake Yusufu wakamchukia Yusufu. Kwa nini? Moja ya sababu kubwa ambayo ilisababisha ndugu wa Yusufu, ndugu zake 11 wamchukie Yusufu, ni kwa sababu aligundua mpango ama kusudi la uumbaji wa Bwana Mungu maishani mwake kupitia ndoto. Yusufu aliota ndoto mbili. Tukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale, mstari wa 5, Mwanzo 37 mstari wa 5, maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliota. Tazama, mimi tulikuwa tukifuga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu, ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota ndoto nyingine, mstari wa 9. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ndoto gani hii uliota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari wa 10. Tunaona hapa nini kilitokea. Yusufu aliota ndoto mbili. Ndoto zote baada ya kuota na kuwasimulia ndugu zake, ndugu zake walielewa maana ya zile ndoto. Baba yake akaelewa maana ya ile ndoto ambayo ilisimuliwa nyingine ya pili, akasema, je, wewe utatutawala sisi? Je, wewe umeumbwa kuwa kiongozi? Imagine ndugu zake walielewa kwamba huyu mtu pamoja na kwamba ni mdogo, lakini hatima yake ni kuwa kiongozi, na sio kiongozi wa kawaida, ni kiongozi mkubwa ambayo sisi tutamuinamia. Ndoto Yusufu aliipata kutoka kwa nani? Hakujitungia ndoto, aliota ndoto kutoka kwa Bwana. Ndio maana akasema njia rahisi sana ambayo Mungu anatumia kufunua kusudi lake la uumbaji kwa mwanadamu, kwa familia, kwa jamii ya watu fulani, hata kwa taifa, huwa anatumia ndoto. So kupitia ndoto unaweza ukajigundua wewe ni kiongozi. Kupitia ndoto unaweza ukajigundua wewe ni mfanyabiashara. Kupitia ndoto unaweza ukajigundua ya kwamba wewe umeumbwa ukiwa na nyota ya utajiri. Nilikuwa ninazungumza na mtu mmoja hivi leo, nilikuwa nimeenda saluni, wakati nimemaliza kunyolewa, nikawa nazungumza naye kwa habari ya mambo mawili matatu kwa habari ya ndoto. Nikamuuliza, unaota ndoto za aina gani? Akaniambia, nimekuwa nikiota ndoto sana nikiwa nimeshika hela nyingi. Yaani ndio ndoto zinanisumbua miaka mingi, huwa naota nimeshika mahela mengi. But jambo ambalo huwezi kuamini, huyu mtu ni kinyozi katika saluni ya kawaida kwa muda wa miaka 20. Lakini huyu mtu ni Muislamu. Lakini ndoto ambazo anaota zinafunua kabisa aliumbwa kuja kuwa mmoja wa watu ambao ni matajiri, na hakuelewa maana yake nini. Ndio maana nimezungumza kwamba kuna umuhimu sana wa kujua umuhimu wa kuota ndoto. Kwa nini Mungu analeta ndoto nyakati hizo za usiku, za alfajiri ama mchana wakati mwingine? Ni kwa sababu Mungu anataka kufunua kusudi lake la uumbaji kwako. Yusufu kama mtu wa mfano, tumeona namna gani ambayo yeye aligundua kusudi la uumbaji maishani mwake kupitia ndoto, ya kwamba aliumbwa, alizaliwa kwa ajili ya kuja kuwa kiongozi, na hakuona hatari kuwasimulia ndugu zake na kumsimulia baba yake, na ndugu zake wote walijua. Na nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, pamoja na kwamba Yusufu aliota hizi ndoto mbili akiwa na miaka 17, lakini ukifuatilia Miaka 13 baadaye hizi ndoto mbili zote zilikuja kutimia, ya kwamba Yusufu akafanyika kuwa kiongozi katika taifa la Misri, kiongozi wa pili katika taifa la ugenini Misri. Kiongozi wa kwanza akawa Farao, ambaye Farao akamsimika Yusufu kuwa waziri mkuu wa kwanza katika taifa la Misri. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 imezungumza mapana namna gani ambako Farao akaamua kumsimika Yusufu kuwa kiongozi. Mwanzo sura ile ya 41. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 37. Maandiko yanazungumza, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Mstari ule wa 41. Can you imagine kile ambacho Yusufu aliota akiwa Kanaan kinakuja kutimia akiwa nchi ya ugeni Misri? Ilianzia wapi? Ilianzia kwenye ndoto. Sasa ni wakati wa kujiuliza, wewe umekuwa ukiota ndoto za aina gani? Na je, unajua maana hizo ndoto ambazo umekuwa ukiota? Je, hujui ya kwamba kupitia hizo ndoto yawezekana kabisa Mungu amefunua kusudi lake la uumbaji kwako, lakini haujui. Wako watu ambao usiku wanaota wameshika mic wanaimba, na kundi la watu likiungana pamoja na huyo mtu ambaye anaimba katika kumwabudu Mungu, hawajui maana yake nini. Nimekutana watu wananitumia message wanasema, mtumishi, mimi huwa naota ndoto ninaombea wagonjwa, ninaombea wagonjwa wanapona. Nini maana ya hizi ndoto? Wako watu wengine wanakuta mtu anaota ndoto yuko katika ofisi, mazingira mazuri, kuna mafaili yanakuja mbele yake, anasaini dokumenti mbalimbali zinapita mikononi mwake. Ndoto hizo zinakuwa zikijirudia rudia, kama Yusufu ambapo aliota ndoto mbili, lakini hawaelewi maana yake nini. Wako watu wengine unakuta anaota ndoto anaendesha gari, sio gari kubwa dogo, aidha gari kubwa lina abiria wengi ama gari la thamani, na ndoto hizo zinajirudia mara kwa mara na mtu hajui maana ya hizi ndoto ni nini. Wako watu wengine wanaota ndoto wanapaa angani, yaani unaota unapaa, ukiangalia chini hivi unaona mji unaong'aa, mji wenye thamani, na ndoto za namna hiyo zinakuwa zikijirudia rudia na hauelewi maana yake nini. Wako watu ambao wanaota wamepewa viatu vipya. Mtu anaota amepewa viatu vipya anavaa vaa, anajiuliza, leo mbona nimeota nimepewa viatu vipya nivaa? Nini maana ya ndoto? Hajui. Wako watu wanaota ndoto wameokota hela au wanahesabu hela nyingi tu. Wengine wanaota wanahesabu hela za kigeni, hawajui nini maana ya ndoto. Lakini leo hii niweke msingi wa kusema ya kwamba ni kupitia ndoto Mungu anafunua mapenzi yake. Sasa ukishaota ndoto, kinachofuata ni vyema ukatambua maana ya ndoto. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii James Onea nimeandaa ya madarasa maalum kabisa ya ndoto na tafsiri zake. Nitakuwa nikizungumza mambo mengi mengi. Nimalize kutambua UMUHIMU wa kuota ndoto. Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi akubariki sana, na jiandae kwa ajili ya mwendelezo wa UMUHIMU wa kuota ndoto. Kuna mambo mengi ambayo utajifunza, kuna mambo mengi ambayo utaelewa, kuna mambo mengi ambayo utaona umuhimu wake na kuanza kuyachukulia serious. Basi umebarikiwa mtu wa Mungu.